Je, mpenzi mtazamaji, wazijua tabia ambazo wengi huziita tabia za kitoto, tabia za kujaribu kufanya mambo ambayo wengi husema kwamba ni mambo ya kitoto, mambo kama vile kula top layer ama kujaribu kutafuta chakula cha top layer ambacho wengi walikuwa wanakipenda pale katika shule ya upili, wakikimbilia wakiwa maybe form 1 pale ama pia kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu vile. Na ama kuna zile tabia zingine kama zile za kusema kwamba unataka kula mkate wa juu ama wa chini, ama pia wengine wanasema hawazitaki. Na pia kuna tabia zile za kusema kwamba unapenda kula ule ukoko wa ugali. Kuna tabia kama zile ambazo kwa watu wengine ni tabia za kitoto, lakini kwa wengine ni tabia ambazo wameshindwa kuzitoa hadi wa leo tunapoongea na wanang'ang'ana kutoa. Katika kupanda na kushuka kwangu nimepatana na mzee mmoja ambaye amejaribu tabia ama kuacha tabia fulani ambayo nataka tuongee naye pamoja naye usikie anachokisema, kwa sababu ni tabia ambayo najua pia labda wewe unayenitazama pia nawe umejaribu kuimaliza na ukashindwa. Mtu wangu, andamana nami moja kwa moja tupatane na huyu mzee katika panda shuka zangu, utamjua na ujue jina lake na nini hii ambaye ameshindwa kuimaliza.
Tabia gani? Ya kutumbukiza mkate kwa chai. Hii. Hii siwezi acha. Hii kitu nimeigonga 37 years. Shosho yangu mwenyewe akimea meno tulikuwa tunakula na yeye. Juu akamea akaacha. Niko na miaka ingine 64 ya kukula hivi. Msikuja kuniletea mambo yenu ya kwenda. Ati niache. Hata tu niwaambie ukweli. Kama kuna utamu wa hii kitu ni mkate ukiweka hivi ikatikikia chini, na kunywa chai, natafuta kijiko. Nakula ile ikiwa huko ndani, na kama bado hakuna kijiko natumia vidole, naweka huko nikilamba. Utamu wewe. Utamu utanimaliza. Utamu wewe. Ha. Na watu wa media musianze kuniuliza maswali kama hiyo, mbona hii nitafanya. Hata majirani walishanizoea. Nimetoka hapa siku ingine nikaenda mpaka Nairobi kwa anko yangu mwingine anajifanyanga mustaarabu. Nilienda hivyo nikaanza kutumbukiza, akasikia aibu akatoroka. Nikaacha huko nikakula mkate yote kwa sababu hakuna mkate ngumu mbele ya chai. Hata kama ni full tunakulanga hivi tu tukitumbukiza na unakula mkate mingi. That's the advantage. Hii ni slice ya tano na chai yangu haijaisha. Basi. Ati mnasema nimezeeka. Ati nizeeke niache hii. Kama hii ndio kuzeeka, acha nikae kitoto. Kitoto, acha nikae mtoto. Ah, mtoto si mtoto. Mtoto. Ah, buchi buchi buchi.
Naam, hiyo ndiyo tabia ambayo huyu jamaa amejaribu kuiacha na ikaishindikana. Lakini wajua, je, pia kuna ile tabia ya kupika ama kula ugali kwa kuongeza maziwa na kuifanya inakaa uji uji. Pia hiyo ni tabia ambayo ameshindwa kuimaliza, lakini ameshindwa kutuambia kwa sababu huyu jamaa bwana kidogo ako na haya, yuko na haya kidogo. Anyway, that is what we have for today. Tupatane tena hapa hapa tu ndani ya Solo Mubaite, channel kubwa sana isi. Unachofaa kufanya ni kusubscribe kwenye hii channel na utakuwa wa kwanza kujua hizo tabia zingine ni zipi. Bye bye for now. My name is Tops.